Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Sasa dunia kijiji na M-Pesa, kwa sababu Vodacom M-Pesa inakuwezesha kutuma na kupokea pesa hapa Afrika ya Mashariki. Sawa eh? Na mpaka Zambia by the way, kupitia Safaricom ambayo inashirikiana na Vodacom nchini Kenya, vile vile MTN ambao tunashirikiana nao kule Uganda pamoja na Zambia, na nchini Burundi tunatumia mtandao wa EcoCash kushirikiana na ndugu zetu wa kule kwa ajili ya kufanya hili zoezi liende chap chap. Pia unaweza kupokea pesa kwenye wallet yako ya M-Pesa kutoka Marekani, Uingereza, Canada, Afrika Kusini, Sweden, Australia na zaidi ya nchi 200 ulimwenguni kupitia MoneyGram, World Remit, Remitly au Mama Money. Kwa wale ambao wanataka kutuma pesa nje ya nchi, si ndio eh? Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00, alafu unachagua tuma pesa, then unachagua tuma pesa kimataifa, kisha unachagua nchi ambayo unataka hiyo pesa iende, and then inakuwa imemalizika. Ndio maana tunasema dunia ni kijiji na M-Pesa. Karibu kwenye SalamaNa, na leo niko na rafiki yangu anaitwa Baraka Mpenja. Kabla sijazungumza na Baraka, hii ni Salama na Baraka. Kwa hiyo baraka nyingi sana ziko humu ndani na kila kitu kiko salama kabisa. Nataka nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, nenda kafanya hivyo. Jina lake ni YahStoneTown. Baraka mzima, unajisikiaje?
Niko vizuri. Niko bulbul.
Nimefurahi sana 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 kukuona na sana sana kukufahamu, kwa sababu kati ya watu ambao ni mashabiki zako unaweza kuwahesabu, mimi pia nimo humo ndani.
Hii leo bila bila. Mimi mwenyewe pia nimefurahi kukuona na tumekutana, nilikuwa nikikufuatilia.
Bila nashukuru sana.
Hodari, mashallah.
Asante sana.
Hodari sana.
Na wewe pia hodari. Nashukuru sana. Niambie, kabla hatuja kufahamu kwa kitu kizuri ambacho unakifanya, ulikuwa ukifanya nini kabla?
Nilikuwa nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale SMC.
Kumbe wewe pia msomi, sio kama mimi bonjo bonjo. Ehe.
Kidogo. Kwa hiyo nilikuwa niko pale ambapo nilijiunga 2011.
Safi sana.
Wakati huo nimetoka kijijini Bushi kule ataka moyo, lakini ndio hivyo utafanyaje?
Kijiji gani hicho?
Kijiji cha Itete hicho.
Wapi huko?
Huko ni kata Isuto, wilaya ya Mbeya vijijini. Huko magari tuka tunaona wakati wanaleta mitihani ya darasa la 7. Kidogo unavumilia. Lakini sema ndio hivyo. Tumekuja mjini tuko ngangari.
Nice.
Nimetoka zangu kijijini nikaja town, shule imenileta Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja hapa pale Mlimani kuna radio Mlimani na Mlimani TV.
Ndio.
Nafika tu pale naona wameandika Mlimani Radio TV, sijawahi kuiona wala mic sijawahi kuiona. Nikasema hii ndio radio na mimi nataka kuwa mtangazaji. Nikaanza kutafuta mipango ya kuingia mle.
Nice.
Kwa hiyo bahati nzuri mapema sana nikapata nafasi, nikaendelea kujifunza miaka mitatu ile, na nilipomaliza tu 2014 ilikuwa mwezi wa 7, nilikaa mwezi wa 8 wa 9 katikati ndo Azam TV wakanipigia simu kwamba bwana tunakuomba uje ufanye kazi. Kwa hiyo ni kutoka chuo tu Azam TV, sijapita mara pengine popote.
Hukuhangaika na bahasha ya kaki ambayo mwisho wa siku gundi lake pia likawa haliwezi kufunga pale juu. Mwenyezi Mungu mkubwa.
Mkubwa, lakini pia nafikiri nilikuwa nimejiandaa vizuri sana. Wakati nafika nilikuwa najua natafuta nini. Mimi nilikuwa na mipango yangu kwa sababu nimetoka kijijini, sina mtu yeyote mbele anaweza kanisaidia. Kwa hiyo ikanikumbusha mapema kwamba ukifika huko jitume, fanya kazi kwa bidii, kwa sababu kuna radio na TV, lakini pia kulikuwa na gazeti The Hill Observer.
Ndio.
Na nilikuwa ni mhariri wa ile gazeti na naandika pia.
Okay.
Kwa kawa kuna radio, TV na gazeti, lakini pia nikawa najihusisha na mambo ya website. Nilikuwa na Furushangwe blog nafikia John Bukuku, lakini pia nilikuwa naandikia Shaffih Dauda miaka hiyo, na nilikuwa na kwangu bkmtata.com. Hatari humo, hatari, sema ile kufa kifo cha mende maarufu hicho.
Inaitwa BK Mtata.
Ipo lakini Haidundi dundi.
Okay. Mambo yamekuwa mengi, right?
Kwa hiyo nilivyotoka pale sikuhangaika na bahasha. Na hata kazi ya kwanza yenyewe walinipigia kwa sababu walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza kafanya kazi maalum. Walikuwa wanatafuta mtu wa ku-host mitandao ya kijamii ya Azam TV, nafikiri na Azam Football Club. So walinipigia moja kwa moja kwamba kwa sababu wewe unaandika kwa Shaffih Dauda tunakuona, njoo usimamie hiyo kazi. Bahati mbaya sikuwahi kuifanya tena.
Okay. Mambo mengine yakatokea.
Yakatokea pale mambo mengine.
Karibu kinywaji kutoka Samaki Samaki, hiyo inaitwa dawa ya samaki.
Kinywaji, dawa ya samaki.
Hakuna kitu chochote ambacho kitakufanya ulegeze macho humo ndani wala ulimi uwe mzito.
Ndio.
Kwa hiyo jisikie huru, tembea uone.
Ndio. Tembea uone.
Unaweza kuanza kula nani?
Juisi ina maua. Bwana, ngoja tuonje, ina maua hii.
Baba. Kabisa.
Utaipata wapi kule? Au kule Uyoa kwa kina Lupando utapata wapi kama hiyo? Ina maua mjini utapata vitu kama hivi.
Mjini pushkuriwe.
Maua haya, maua si ni kala tu maua kama ngozi.
Huwezi kula. Hiyo ni minti inaliwa, ni dawa pia, usikonde. Ya kwangu hii kama ukienda pale usije ukawaambia tu blue.
Nzuri. Nzuri.
Waambie ni blue frog. Kama utapenda.
Ndio.
Blue frog. Niambie kitu ambacho unafanya. Waambie watu ambao hawakufahamu kitu gani ambacho unafanya. Umaarufu wako ni nini na majina yako. Kwanza anza kwa kuniambia majina yako, alafu waambie, fanya kama unajitambulisha kwa mtu ambaye hakujui.
Mimi naitwa Baraka Addison Mpenja. Sasa Addison nimeanza kuitamka nilivyokuja mjini. Kule kule usema Addisoni. Upo? Lazima uvumilie. Matamshi yamekuja mjini. Baraka Addison Mpenja.
Inabidi utulie kidogo.
Na mimi ni mtangazaji wa mpira na nafikiri watu wanasema, ingawa mimi nikiangalia angalia wakati mwingine sielewi, wanasema mimi ni hodari, wao wanasema, na mimi nasema basi kama umeamua kusema hivyo basi sawa. Na wakati naanza kutangaza nilikuwa nazungumza zungumza maneno mengi sana. Watu wa mpira wanasema vionjo, udambwi udambwi ule, maneno ya hapa na pale ambayo yamenitambulisha kwa kiasi kikubwa. Nikiyazungumza yanasambaa mtaani, watu wanachukua, yanakuwa ni makubwa na yanatumika kwa muda mrefu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri sanaa ya kucheza na maneno ndo imenitambulisha sana katika ulimwengu wa mashabiki wa kandanda.
Ni kitu gani katika mwili wako ambacho hautajali kama kitapotea? Pua, mdomo, meno, macho, ulimi.
Mdomo ndo unanuka mjini. Ukitaja mdomo hapo.
Nikadhani ulimi.
Ulimi sasa ndo unasaidia kutamka. Kitu kipungue, yani kitoke tu mwilini. Nywele niwe na kipara. Nywele hata sisi yote niwe na kipara kama cha Zidane tu.
Smart.
Sitakuwa nitakuwa Zidane tu, Zidane wa Mbeya huyo.
Au sio?
Wakati nacheza kwa Zidane wa Mbeya.
Ulikuwa unacheza pia?
Ala, mido kisheti juu hiyo, mido bamia. Natema kulia nafikia kushoto, hatari. Nisipoingia mimi watu washangilie, usiniumizie. Hatari.
Unanifurahisha sana.
Na sio kucheza tu. Bahati mbaya sikukwambia ungeleta mpira hapa nipige ball jagla.
Kabisa.
Wanajua watu.
Ulisha kucheza professional?
Hapana, nilishia UMISETA mkoa na niliumwa malaria hiyo.
Sindano walikuwa watakupiga misumari mzee baba.
Kunguni hao. Tulienda camp hiyo, kuna kunguni vibaya mno. Walinipiga asubuhi naamka chali, kwa hiyo nikaishia pale. Lakini pia wakawa wananiambia wewe bwana mfupi mfupi, wachezaji watakiwa kuwa warefu. Nafika town na mkuta Ngasa, imeniuma hiyo. Ngasa mwisho Ngasa yupo mjomba. Mimi mrefu kwake, nikasema lo, wameniuza hawa. Nikuta huko mbele huko nakula maisha kama kina Popa Mbwana Samatta.
Kabisa. Kabisa kabisa. Na ulikuwa una uwezo.
Ya sana alikuwa anacheza.
Sio maongezi Baraka.
Sio maongezi, nakwambia serious.
Baraka, unadhani kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na mimi na watangazaji wengine wote wa mpira katika hii nchi?
Nafikiri kikubwa ambacho mimi nakifanya kwa utofauti ni kujaribu kwa uwezo wangu kucheza na sanaa ya kuchezea maneno, lakini pia kuyaleta maneno ya kimtaani kwenye mpira.
Sawa sawa.
Nilifanya research kidogo kuangalia mimi naingiaje, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye game wakati Salama yupo. Lazima uingie kipekee kwamba kwa nini mtu akusikilize wewe. Nakumbuka wakati ule likipigwa goli, watangazaji mara nyingi walikuwa wanapiga gol afu anaacha. Ambiance zile zinapiga afu nakuja anaanza kusema sijui Simba wameandika goli au Yanga wameandika ni fulani. Mimi nilivyokuja nilikuwa nikipiga kwanza mimi sitangazi ile goli, nikimpata mfungaji Salama, nikishapiga ile Natoa mpira upumue, yani ipumue kidogo, mtu apate sense kwamba uwanjani kuna nini.
Ndio.
Kidogo sekunde kama 2-3, alafu naanza kutupa maneno. Sasa maneno yalo natupa la kwanza, la pili, mengine ya kimtaani, mtu akisikia maneno na action inavyotokea, mtu anafurahi na anaona hii ni sanaa.
Sasa.
So nafikiri sanaa kucheza na maneno na misemo ya hapa na pale ndio inaonifanya niwe tofauti na watu wengine ambao tunafanya kazi inayofanana.
Unafikiri ni mchezo gani ambao ulikutambulisha kwa watu? Yaani ambao hata we mwenyewe ulisema kwamba leo kazi nimeifanya.
Mchezo wa kwanza kabisa ni mkubwa ambao niliufanya ilikuwa ni Kagera Sugar na Yanga miaka miwili iliyopita pale Kaitaba. Nakumbuka umechezwa tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya kuadhimisha kifo cha baba wa taifa.
Cha mwalimu.
Sasa siku ile mechi ikawa imegongana na siku ile. Nakumbuka nimetumia usiku mzima naifikirie ile siku itakuwaje, ina tukio kubwa la kitaifa na mechi inachezwa itakuwaje. Nikaandika lines kama mbili, zote zikakataa. Yaani kila ninachokifikiria hakitaki. Tulivyoingia kwenye mechi kama muujiza likafungwa goli. Nakumbuka alifunga Chirwa. Ile ya kwanza ile Obrey Chirwa, nimeijaza ile. Neno la kwanza kuna pumzika kwa amani baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nice one.
Pokea salamu kutoka kwa Obrey Chola Chirwa. Ni mtoto wa Kenneth Kaunda. Alikuwa rafiki yako mkubwa sana Mwalimu Nyerere. Sasa nilivyoendelea pale nikamwambia Obrey Chola Chirwa, mashallah, kipaji hiki kutoka Zambia. Ilikuwa na maneno ambayo yaliwasisimua watu wengi kwa sababu hakuna aliyekusudia, hakuna aliyefikiria kama inaweza ikatokea. Mtangazaji akasema kitu kama kile. Na nakumbuka ndo nilipokea simu nyingi sana za viongozi, watu maarufu na niulizo ulipanga ilikuwaje.
Nice.
Lakini nilitokea tu pale pale nikaunga maneno ambayo yalitiririka vizuri na watu walifurahi sana. Sasa kuanzia pale ndipo watu wengi wakawa wanaanza kufuatilia huyu ni nani, huyu ni nani. Na nakumbuka nilivyotoka kule ikai inatokea mechi nyingine wiki hiyo hiyo. Ilikuwa ni mechi ya Stand United na Yanga pale Kambarage Shinyanga. Uzuri wa ile mechi jana yake ilikuwa ni siku ya Jumapili, jana yake sasa Simba alimfunga Njombe Mji magoli 4-0 uwanja wa Taifa pale. Kwa hiyo ilikuwa ni 4 o'clock. Umeona bwana? Sasa kesho yake sasa Jumapili anatoka Mwanza na game Shinyanga. Alafu ilikuwa ni ikichezwa ile mechi tarehe 28 Jumamosi ilikuwa ni Simba na Yanga. Kumbuka nimetoka Kaitaba wa moto ujue, wa moto kweli kweli. Sasa kuna game nyingine ya Mwananchi pale. Ajibu anatenga set piece ilikuwa ni kushoto mwa uwanja. Sasa alifunga goli na Njombe Mji kule Sabasaba. Goli kwenye engo ile ile. Sasa wakati nikaambia watu wakati natangaza, nikaambia nakumbuka Ibrahimu Ajibu alifunga goli kwenye engo hii dhidi ya Njombe Mji. Acha tuone nini katokea. Ile namaliza tu kaweka kamba.
Kitu.
Nakumbuka maana nikamwambia yes, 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 nilisema. Kwamba nimesema alifunga kama ile. Nikapiga ile pale Ibrahimu Ajibu, nikatietia maneno mzee wa makorokoro Ibra Kadabra, unajua ile mambo. Baadaye akaja akafunga goli moja kali, la pili ilikuwa ni Sultan ya Chirwa, akageuka akampindua mtu, mtu akalamba nyasi pale. Hakutapika lakini. Hatari ile. Akaweka ile pasi ya Ajibu akawa mbele yake kama mpira ameuacha, alivuta hivi, alipiga kiki moja hivi ilikwenda kugonga juu. Nikamwambia this boy is killing me. Kwenye ile comment nilinyanyuka kwanza nikatia maneno 2 ikawa 2-0. Goli la 4 Chirwa akafunga. Kipa ikapigwa ile Chirwa. Nikamwambia hizo sauti sio nyuki. Wananchi hao wamechachamaa. Kelele nyingi kama sio nyuki hao, ni sauti za mashabiki wa Yanga. Hapo nikamwambia kuelekea dabi ya Kariakoo mzani umebalance. Umeona?
4-4, eh?
4-4 huku 4-4.
Yeah.
Na nakumbuka goli la kwanza tena kuna kitu nilikisema, nikamwambia hello Mavugo, hello Mzamiru Yasin, hello Okwi. Hizi ni salamu kutoka Shinyanga. Ibrahim Ajibu anasema mkutane Oktoba 28 kwenye dabi ya Kariakoo. Hatari ilikuwa.
Nani alishinda dabi?
Ilikuwa 1-1.
Ah, okay.
Nakumbuka ile ndio alifunga Kichuya, amefunga goli, akafunga goli afu Chirwa akasawazisha ndani ya dakika 3. Ilikuwa mechi imepigwa uwanja wa Uhuru pale. Mechi ilikuwa nzuri kweli kweli.
Okay. Sasa kabla hatujaendelea huko mbele, nilikuwa nataka nikuulize mtu ambaye amekuinspire kuwa mtu ambaye uko leo. Lakini nataka uniambie jinsi ambavyo Ulitoka kijijini Mbeya. Mazingira ya shule ulivyosoma.
Ndio.
Wakati unasoma ulikuwa una huu mpango ambao ndo tunauzungumzia hapa, ama huu mpango umekutana nao Dar es Salaam mjini?
Nilikuwa nao kwa sababu wakati niko shule ya msingi baba yangu Mzee Mpenja anapenda sana mpira. Na yani yeye ukiacha vitu vingine, siku ambayo kuna mechi akiweka redio pale hamna kupiga kelele, wote kimya mnasikiliza matangazo. Nakumbuka miaka 2000, 2001 na 2 wakati niko shule ya msingi sasa, nilikuwa nasikiliza matangazo ya RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam, hajawa TBC.
Ndio.
Watangazaji walikuwa mahiri sana. Nakumbuka senior wakati ule alikuwa ni marehemu sasa Ahmed Jongo, Ango Father. Na moja kati ya tukio kubwa alilolifanya, kama salamu ilikuwa ujue, alitangaza goli ambalo lilitupeleka Tanzania AFCON ya mwaka 80 kule Ndola, Zambia. Tunakwenda Lagos. Mzee Jongo nafuatilia, alikuwa ni mtu mzima sasa amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Okay. Mungu amrehemu. Naam, amen.
Lakini Juma Nkamia mbunge sasa hivi alikuwepo, Ezekiel Malongo marehemu, naye Mwenyezi Mungu amrehemu, na Bihalima Mchuka na Swedi bin Mwinyi, walikuwa watangazaji mahiri.
Amen.
Lakini nilikuwa nampenda mimi kweli kweli na natamani nije kuwa mtangazaji. Alikuwa ni Ezekiel Malongo Eto'o Fields, alikuwa anajiita hivyo.
Alikuwa anajiita jina la Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o, Ezekiel Malongo Eto'o Fields. Alikuwa hana sauti kubwa, iko ya kawaida. Alikuwa anacheza na maneno hatari. Ukisikia katikati ya dimba pale anageresha, anaweka pembeni, anachanja mbuga, maridadi, acha tuone hapa. Sasa mpira uko katikati, wewe unajua goli. Atakwambia gola, anakosa goli, kumbe mpira ulikuwa hujafika. Redio mtihani hiyo. Sasa nakumbuka kombe la dunia sasa 2002, hiyo Brazil, Samba Boys wa moto kweli kweli, Delima ndani, Ronaldinho Gaucho ndani, akina Cafu wale, Roberto Carlos. Malongo alikuwa anatangaza matangazo kwa Kiswahili kwenye radio, na mechi zilikuwa asubuhi saa 4 saa 3 kule Korea na Japan.
Korea na Japan ya.
Kuna siku alikuwa anatangaza mechi ya China, si unajua majina. Sasa alipiga moja jina, mwisho wa siku haya majina ya China inabidi unaweza kukata ulimi hapa. Akaendelea China wanapiga. Nikasema huyu jamaa na mimi nataka kuwa mtangazaji. Nika develop interest ya kuwa mtangazaji wa mpira. Nilivyoenda sekondari kule nilikuwa mjanja mjanja kutunga tunga maigizo, afu na hoji hoji watu wakawa wananiita mwandishi. Nilivyoenda A level, yani niko mwandishi afu nacheza mpira. Nilipofika A level, interest ya kucheza mpira ikawa inapungua. Mimi ni captain, namtanguliza mtu mwingine anajifanya mimi yani kama wale wakongwe.
Ndio. Hauko fiti.
Yani unajua unawatanguliza vijana kwamba mkishindwa tutaingia.
Faza.
Afu mimi nakaa nje naanza zangu kutangaza mpira bila mic hiyo.
Ndio.
Anakwenda Junior kule, anakwenda mzee si wa Dona, kwa majina ya shule, mzee wa Dona, mzee wa Semba anaingia pembeni kule. Watu wanakaa pembeni wanasikiliza. Ambia jamaa wewe mtangazaji wa mpira unaweza sana. Nikawa naitwa mwandishi, tena jina lilikuwa naitwa Mtolewa, mwandishi Mtolewa. Mtolewa ilikuwa ni kitabu kimoja si cha Giningi, kitabu hicho cha elevo hicho. Kwa nikawa naitwa mwandishi. Na nilivyo apply, nilivyofaulu kwenda chuo kikuu, nika apply mass communication na journalism, kozi mbili tu, nikapata UDSM, nikasoma, leo natangaza. Kitu ambacho nilikuwa na dream nacho miaka mingi toka mwaka 2001 na 2 ndo nilianza kupenda kuwa mtangazaji.
Mashallah.
So ninaishi ndoto zangu.
Safi sana. Ushawahi kusema kitu chochote cha ajabu on air?
Sijawahi, unajua.
Karibu Jessica, kabla hujajibu swali lako. Namkaribisha dada akuletee chakula. Juice yenyewe hunywi. Baraka huyu anaitwa Jessica.
Jessica.
Jessica huyu anaitwa Baraka.
Mashallah. Sasa kimwili ngeza keishi hapa hapa. Kulia kushoto taratibu salama wale, Naruhusiwa kuangalia?
Angalia tu, msalimie pia.
Jessica tusalimiane. Vipi hali yako mama?
Wakati unasalimiana na Jessica, mimi nataka nikwambie ambacho unakula.
Vipi?
Hiyo ya kwako ni vuruga Ilala inaitwa. Hizo ni wings ambazo zimetengenezwa na chips pamoja, zimewekwa humo ndani.
Ndio.
Ndo ya kwako. Mimi ya kwangu ni pweza huyu. Inaitwa pweza makange.
Ndio.
Sawa, hizi zote zinapatikana Samaki Samaki.
Samaki samaki.
Ningependa nikupeleke Samaki Samaki hata siku moja mchana hivi nini. Fresh eh?
Limepita hilo. Asiyetaka samaki samaki nani?
Au sio?
Hata sasa hivi tukitoka hapa, kumbe bado nimesema siku moja.
Haya, tuendelee na story. Ushawahi kusema lolote?
Nakumbuka wakati nasoma, moja kati ya vitu ambavyo walimu walikuwa wanatusisitiza nidhamu ya kuchagua maneno.
Kabla.
Kabla, lakini pia kuna watu katika mazungumzo ya kawaida wanatukana sana. Matusi makubwa makubwa kama container hivi.
Mimi ni mmoja wapo. Mimi ni mmoja wapo.
Akitukana tusi hapo unatafuta kwa kujificha namna hii.
Sasa mi sio ya hivyo. Mi yangu mepesi mepesi lakini mengi.
Mengi. Lakini mtu huyo huyo ukimweka kwenye microphone ngambia sasa uko live, hatukani hata kidogo.
Sasa naanzaje kutukana jamani?
Umeona? Sasa ni ile nidhamu ya mic, kwa sababu unazungumza na watu wengi wanakusikiliza, watu tofauti tofauti. Haijawahi kutokea hata siku moja nikatamka neno baya, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Na wewe ni mtu wa matusi matusi au?
Namshukuru Mungu maana hiyo kidogo ila kidogo, lakini ni kumshukuru Mungu maana anaweza katokea shetani nikakupitia nimefungwa goli kali sana kwa kati ya lile neno. Nakwambia kazi ndio inaishi hapo. Hiyo kazi ndio inaishi hapo, unapigwa simu moja tu.
Kwa Mwarabu tena?
Akaambia wallahi, wallahi nani huyo?
Sasa ukishajua ndo umeharibu unaishikilia maiki vizuri.
Nani huyo? Wallahi nani?
Goli la kudila mimi ile.
Unasikia hey, wallahi hodari sana lakini nafikiri ametukwaza. Kwanza
Then aende tu, hatuna chochote cha kumfanya.
aende tutafuta mtu mwingine.
Nataka uniambie siku ya kwanza ulivyosikia Samatta ameenda Premier League, Aston Villa wamemsign au Aston Villa wanamsign Samatta, kabla hatujapewa confirmation, maana tulisubiri kweli kweli mpaka tuone picha ya jezi.
Tumetushafu wametoa usiku ile, wameposti usiku, wametuweza wale.
Sana sana. Nini kilienda kwenye mawazo yako Chap?
Na kwanza haina kufeli. Haina kufeli ni msemo maarufu sana wa Captain Diego Mbwana Ali Samatta, mtoto wa Mbagala. Nakumbuka wakati yuko KRC Genk, kuna wakati nadhani hata yeye mwenyewe alikuwa amekata tamaa kwamba haitatokea tena acheze Premier League, kwa sababu zilitokea rumors nyingi nyuma, mara Cardiff wanamtafuta, mara sijui timu gani, Watford, unasikia watu wana interest, afu hafla mambo yanayeyuka, wakasajili wakachukua.
Sama ile. Cardiff wakaenda wakasajili Salah.
Sasa mimi nilikuwa naumia, lakini yeye mwenyewe ukimsikia anambia kuna siku nitapata nafasi. Afu ikatokea tetesi kubwa, unajua Aston Villa timu kubwa, wanamtafuta, wanataka kumsajili.
Ndio.
Mwanzoni kwa wanajua ni kama zile zile. Sasa baadaye kuna watu wakawa na posti done deal, done deal. Subiri kule ukiingia kwenye Instagram ya Aston Villa bila bila. Wametuyeyusha nini? Lakini kuna watu wanaambia hiki kitu tayari.
Ndio.
Usiku ilikuwa kama saa 6 ile nakumbuka. Wakalilizi picha. Wallahi mimi nililia machozi ya furaha. Tena niko ndani. Yaani dasi nilifurahi sana.
Mi mpaka saizi mwili unansisimka.
Yaani kwanza sijaamini. Unajua Premier League unazungumza ligi bora na maarufu kuliko zote duniani. Kwenye ubora hapo unaweza ukapingana na watu wengine, kila mtu ana sababu zake.
True.
Lakini kwenye umaarufu hiyo nafikiri hakuna.
Hakuna swali hapo.
Kwenye ubora ni issue nyingine, lakini kwenye ligi maarufu nafikiri English Premier League no doubt.
Kabisa.
So Samatta anakwenda pale. Sasa Watanzania tukaenda kuvamia page ile ya Aston Villa. Nafikiri ndo wakati wamewahi kupata comment na likes kuliko wakati wowote.
Sasa hizi tu akimbosi mbwana ndo likes nyingi.
Na wenyewe wanajua ukimposti labda Jack Grealish zinashuka. Na wenyewe wanajua kwa wa mechi wanamweka captain.
Na Grealish ndo kipenzi chao.
Ala. Sasa na sitaka comments na like. Kwa hiyo nilifurahi sana na nilisisimka, na nafikiri siku ya machozi ya furaha ya nilengalenga. Nina matumaini makubwa sana na Samatta. Ingawa wengine wanasema, hata yeye mwenyewe anasema kuna muda anajuta kwa nini alichelewa kwenda Ulaya.
Sawa sawa.
Lakini mimi namwambia asijute kwa sababu wakati mwingine jitihada haishindi kudra.
Kabisa.
Kiwango chake inawezekana angekuwa ameenda muda mrefu, lakini pengine Mungu hakuandika kwa wakati huo.
So pengine Mungu alikuwa hakuandika.
Hakuandika. Nafikiri tuseme hivi, ukitumia pengine inakuwa kama na probability.
Yeah. Yeah.
Mungu alikuwa amwandikia. Mungu aliposema yes, kuna wimbo mmoja anasema wakati wa Mungu ukifika ni kama tsunami, mlango huwezi kuzuia, lazima utabomoka.
No.
Au ni kama upepo mkali. Hakuna mwanadamu anasema hapana. So Mungu akisema yes, atakwenda. Yuko Premier League, anatuwakilisha vizuri na akatia na kamba.
Za kutosha.
Acha hatari. Hatari nakwambia, hatari.
Fresh sana. Sema wale Aston Villa inabidi waache kumzingua Samatta.
Ile swala la kwamba anafunga goli afu anaenda kuokota mpira nyavuni na ukimbiza katikati. Wamwache afunge goli tuone anavyoshangilia, staili yake aliyoiweka toka anatokea Genk, maana hatujaona.
Ndio huko hajashangilia kule, ndio
Magoli yote yanakuwa labda ya kuchomoa ama
utapata tabu za mbele huko kutafuta kushangilia.
yani inabidi afanye jambo fulani hivi, afunge goli lake la ushindi la kuiweka Villa juu isishuke daraja. Nadhani hapo tutakuwa tuko level.
Kweli unajua anafunga magoli ambayo kwake ni muhimu, lakini kwenye timu yanakuwa hayana maana sana kwa sababu timu imepoteza.
Kabisa, yani hata shangilia, yani hashangilii. Unajua, yani sio nataka tumuone anashangilia.
Sasa mmeshafungwa 3, afanyaje?
Ndio hivyo sasa.
Sasa kuna siku yule ngoma iende 1-1. Huyu pa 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 pa, afu siku anatangaza Peter Drury yani 1-1, au kwa matangazo ya Kiswahili yuko Bwana Chumvi wala Kitenge yuko na yuko na Salama bin Chabili pale, afu dakika kama 90 plus 3 hivi ile ya mwisho inapigwa moja, anajitwisha kichwa agande kama sekunde 3 hivi, afu mimine kwenye engo target pale, afu ndo tajua Samatta nani.
Afu ati. Utamtaka. Kama za Ronaldo zile. Alafu Villa wanabaki juu.
Afu 2-1 hiyo mechi ndo inaisha. Ndo nafikiri atashangilia sana. Sasa hapo tutapata na sisi staili yake ile ya kigenki genki ile.
Inshallah.
Umeona hatujaipata siku nyingi kwa sababu magoli yenyewe anafunga, yanamwekea profile kubwa, lakini timu inakuwa bado haijapata matokeo.
Hatujaona.
Si jambo zuri.
Unadhani atabaki, lakini hata kama Villa wakishuka, unadhani atashuka na Villa ama kuna timu anaweza akapata pale akaendelea kubaki juu?
Mimi naamini anaweza akaondoka kwa sababu kazi yake ni kufunga. Haijalishi timu imeshuka. Kama umefunga magoli mengi, kwa mfano kwa mechi zilizosalia labda akafunga magoli 5 7, ukijumlisha yale mengi, watu wanaangalia numbers kwa strikers. Timu imeshuka sio issue. Kuna watu wanashuka na timu wanapiga moto hatari.
Kweli.
Kwa hiyo mtu anambia hii anasajiliwa, kwa hiyo huwezi ukakosa kusajiliwa kwa sababu timu yake imeshuka.
Sawa sawa.
Una namba za kutosha. Kwa mfano utakuta labda timu yake imeshuka, lakini wewe una magoli 12.
Unadhani ni mchezaji gani wa kibongo ambaye ana kipaji cha hali ya juu?
Ibrahim Ajibu Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro. Yule bwana ni ana kipaji kikubwa. Sijui nini kinamkumba. Na bahati mbaya sijawahi kukaa naye personally, licha ya kukutana na kusalimiana, bwana vipi vipi. Lakini labda watu ambao wako nyuma yake kuna vitu hawamwambii ukweli. Kwa sababu kipaji alichokuwa nacho ni kuongeza nidhamu na kumtengenezea utashi wa kuwaza kesho yake. Angekuwa hayupo Tanzania muda mrefu. Lakini ni mchezaji ambaye ana kipaji cha kipekee, ni hodari sana akiwa uwanjani. Ni yeye tu kuwekeza. Bahati mbaya mpira ni mchezo wa namba.
Na umri pia.
Umri unasogea.
Unajivunia nini Baraka?
Salama na maswali magumu.
Kidogo tu.
Mimi nachojivunia kikubwa ni kwenye kazi tu. Au mambo mengine acha yabaki tu hivyo hivyo. Kwenye kazi mimi najivunia kupata marafiki wengi na kufahamiana na watu wengi. Ni kitu ambacho mimi naamini mtaji mkubwa. Kuna mambo hayakwami, unasaidiwa, lakini pia kuna watu nawasaidia. Wakati nakuwa mimi mzee wangu alikuwa ananiambia, ukiwa na kipaji si kwa ajili yako.
Ndio.
Kipaji ni kwa ajili ya watu. Salama kwa kipaji chako cha kutangaza, wewe ni hodari, unafahamiana na watu, ukiwasaidia watu kwa sababu ya kazi yako hii ya kutangaza, unaandikiwa thawabu.
Ndio.
Kwa kufahamiana na watu, kuwasaidia watu, wakati wenyewe nawe wakusaidie, hiyo ni faida kubwa kwenye maisha. Kuna watu ulikuwa unawasikia, leo hii mnakaa meza moja, utaomba msaada, bwana nisaidie kitu fulani.
Kweli.
Ukitokea kuna jambo lako umekwama, utaenda, watu wanakuambia, fulani una shida gani, nisaidie. Hiyo sio faida.
Hizi tu faida sana, faida kubwa sana.
Faida kubwa kubwa. Mengine tuweke kapuni, yanabaki kuwa ya kuungaunga kiaina aina.
Umeoa?
Ndio.
Watoto?
Wallahi watoto sijajaliwa, ila kuoa nimeoa.
Hivi karibuni?
Bitatu, 2016 nimeoa.
Wacha. Sasa mbona uko unamwangalia Jessica hapa? Jessica, kavunja ndoa Jessica wewe.
Wewe yule wewe hujamsikia Mama Mgwira amesema kwamba Mama Mgwira akasema wanaume wanaunga vipande vipande.
Hey, amesemaje Mama Mbwiro?
Kuna kwingi unapenda, bwana unapenda pua, kwingi unapenda, bwana unapenda mambo ya Jessica yale. Si uliona? Ukiunganisha unapata mtu mmoja. Hata sasa kule Yeye ni maalum bana.
Ambaye yuko nyumbani au?
Lakini avumilie kidogo. Unajua sisi kidogo kuona sio dhambi. Macho haya kuna watu maskini ya Mungu hawaoni. Sasa Jessica amepita hapa mimi nisione. Haya macho yana kazi gani? Mungu anawaambia baadaye macho yako tulikupa uoni. Lazima niangalie. Kwa hiyo sio mbaya kuona. Kuona na kutumia ni tofauti. Unaona tu. Unaona.
Augusi lakini.
Unaona hata Mlimani City pale samaki nitaenda kuona. Unaona tu shida nini?
Jessica anakuwepo hapa.
Si nimeona shughuli yake. Sasa pale nikienda nitaona vizuri. Akija meneja nikamwambia alete Jessica juice hapa. Kileta mwingine hiyo juice utalipa mwenyewe. Au unasemaje Bi Salama?
Mimi niko na wewe, niko na wewe. Tukitoka hapa nitakupatia namba hata ya Jessica.
Ndio.
Nisamehe wifi yangu, amependa pua tu, kwa hiyo usijali. Anaunganisha vipande. Nani ambaye unadhani amekusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufika hapo ulipo?
Mimi napenda sana kukosolewa. Ndio ushauri wangu namba moja, kipaumbele. Yaani kifanya kitu naangalia wale wanaonikosoa. So kutokana na kuwa mtu wa kupokea kukosolewa, mimi ndio mtu napokea simu nyingi wakati za kukosolewa na za kupongezwa. Yaani kuna mtu anakupigia simu leo, kuna kitu umeongea umepuyanga. Bwana, kitu gani hicho ndugu yangu? Ulisema hivi, usahihi wake, ala, kweli hapa nimekosea. Next time nitarekebisha.
Rekebisha.
Kwa hiyo utakuta kazi yake inajengwa na watu wengi. Ukipita ofisini mtu, bwana, jana kuna kitu umetamka hakitamkwi vile. Sawa, usahihi wake ni huwa. Ni kwa sijui bwana. Siku nyingine nitatamka, nikitamka atasema sasa leo umepatia.
Très bien.
Kwa hiyo mimi watu wengi wanijenga, na ukisema niwataje kwa majina watakuwa ni wengi sana. Lakini kwa kuwataja wachache, si kwamba ni ndo hao tu. Mimi nimeshauriwa sana Baruani Muhuza, mtangazaji mahiri sana na ni mkongwe sasa. Ameanza kutangaza muda mrefu toka nikiwa namwangalia.
Hodari.
Yaani yeye ukikosea tu lazima akuite. Na si atakupigia simu, atakuita ofisini, njoo ofisini. Mtakaa, bwana, jana umefanya hivi na hivi na hivi, inatakiwa kuwa hivi. Kulitokea tukio moja lenye pressure kubwa uwanjani. Unajua yale yana namna yake ya kuyazungumza. Ulisema hivi, naleta ukakasi kidogo, nataka useme hivi. Chukua mechi fulani. Sikiliza, ilitokea kitu kama hivi, watu wameng'oa viti, watu wa mnyama wameng'oa viti. Tulisema nini sisi wakongwe? Unasikiliza walivyo handle situation mahali. Ikitokea incidents yenye utata, watu wanapigana, nitasema nini kama mtangazaji? Maana yake watu wananiamini mimi. Akina Chazi Hilal, yani yeye yule mzee Chazi yule Nkwanka bwana, yeye hakuna kitu anakereka kama wewe kupuyanga puyanga Kiswahili. Lazima tena yule asubiri mechi iishe. Half time tu pap, unaaga pale message hapa.
Kafika.
Wewe bwana unatamua, unaharibu bwana. Badala ya kwambia uliharibu, lirekebisha, lakini bwana. Kwa wako wengi akina Chazi, Nurudin Selemani, akina Kaijage Mvula, wako wengi. Wako wengi, hao ni wandani na wataja huko nje na kwenye watu wamejaa. Kiona hivi sisi kwetu tukiona unajua wamejaa.
Kisado, yeah.
Mjini inakuwaje?
Wakutosha sana. Ndani ya tuseme miaka 5 unajiona wapi?
Ndio. Ijayo sasa. Aha. Miaka 5 ijayo, binadamu tunaishi kwa wish. Wish ni mambo ya Kiingereza kidogo, tunaishi kwa wish. Kama matamanio, shauku.
Naam.
Unatamani kwamba nifike hapa, lakini kudra zipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So mimi katika miaka 5 na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, natamani niwe katika level kubwa ambayo si ya kilokoloko hivi. Natamani kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya level ya kimataifa.
Naam.
Tunatangaza kwa Kiswahili. Kiswahili hiki hiki kinaweza kikawa ni kikubwa.
Naam.
Nakumbuka story moja kwenye mechi ya Simba na Nkana, nakumbuka ile ambayo Simba walishinda Dar es Salaam 3-1. Matangazo ya Kiswahili nilifanya mimi kwenye TV. Tena siku nilikuwa niko peke yangu, sina mtangazaji mwenza, nimetangaza peke yangu mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Ndo siku ambayo nilisema macho yake anaona kama mimi. Nana alisema Simba yende hatua makundi, Nana anateseka.
Nakumbuka hiyo.
Nakumbuka ile. Sasa ile kilichofanyika, nakumbuka nilipokea message nyingi ya watu wa Zambia kupitia Instagram kwamba na sisi tunatamani tufanye kwa lugha zetu za Kizambia, sio Kiingereza. Tufanye kwa sababu inaonekana local commentary ni nzuri, mbona Watanzania wanafanya ni tamu, unaona ile.
Tam.
Kwa hiyo ikawa ni kubwa, na ukienda Kenya, ukienda Rwanda, mimi nilikuwa Rwanda mwaka jana kwenye Kagame, nikaenda Uganda. Uganda wanaongea sana Kiingereza na Kiganda, lakini unakuta mtu hajui sana Kiswahili, but kuna maneno ameyacatch kutoka kwenye matangazo ya Kiswahili ya ligi ya Tanzania.
Ndio.
Kumbe inaweza ikakua. Kwa hiyo natamani miaka 5 ijayo tuisukume hii industry na hii fani ya kutangaza matangazo ya Kiswahili kwa umoja wetu.
Ndio.
Sio mimi sasa, kwa umoja wetu iwe katika level kubwa, ili Sky Sports wakitaka kutafuta matangazo ya Kiswahili watafute watangazaji kutoka Tanzania, kama ambavyo ninyi mnafanya kule DSTV, mnaipeleka lugha ya Kiswahili. Kwa miaka 5 katika hii fani ya kutangaza, wote kwa umoja wetu tusogee. Lakini binafsi natamani niwe mtangazaji mkubwa wa kimataifa wa lugha ya Kiswahili kama Mwenyezi Mungu atanijalia inshallah.
Amin. Na mimi pia ningependa labda uwe teammate wangu katika hilo swala. Kwa hiyo kokote huko kimataifa ambako wewe utaenda, na mimi ningependa tuwe wote.
Ndio ukae pembeni yangu. Ala, tena ile itakuwa nzuri.
Inshallah, au sio? Basi tuseme amen.
Amen. Nikipiga maneno yangu inapokea sauti ya mwanadada, mashallah.
Au si?
Unajua watu nao wanachoka kusikiliza masauti ya watu wenye ndevu.
So kama Jessica lakini mashallah, eh?
Ndio. Unajua wewe bwana, wewe una vitu vyako. Sasa kipiga ile, unajua watu mnatangaza mandevu, masauti makubwa makubwa, watu hawapati kupumzika.
Yeah.
Wakati mwingine sasa anaongea sana mtangazaji, tunamsubiri pacha wake.
Ndio.
Ukipiga pale ilikuwa ni cross maridhawa sana hii, cross yenye macho mazuri kama mrembo wa dunia.
Kabisa.
Basi wasema wow, watu wanatulia wanasikiliza mpira. Watu waende wabanda umiza. Kuna kelele, unakaa nyumbani unaangalia.
Kabisa.
Tuje tufanye kazi siku moja, huwezi jua.
Inshallah, inshallah.
Mimi mwenyewe natamani siku moja tufanye kazi pamoja.
Namuomba na mimi pia Mwenyezi Mungu. Hebu kula kipande cha chips hapo wakati nakuuliza swali langu jingine linalofuata. Kuna shutuma mtaani kwamba bwana wewe ni shabiki wa Simba.
Naam?
Kwamba wewe bwana magoli ya Simba huwa unayatia mbwembwe nyingi, ingawa mimi nilikusikiliza kwenye mechi ya mwisho ya dabi la Kariakoo ambayo tuliramba sisi.
Ndio. Ndio.
Hizi habari zikoje Baraka?
Kapika Jessica. Nitajibu, usiwe na wasiwasi. Majibu yapo.